Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button kisha alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo ni aje? Majina yangu ni Chapa 95 all the way kutoka UFF, sehemu ambao unajipatia habari na matukio, uchambuzi wake kwa kina zaidi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu UFFTZ. Unajipatia habari na matukio yote tunakuwa tunakuwekea, lakini uchanganuzi wake ama uchambuzi wake unapatikana YouTube channel. Usisite kutembelea katika YouTube channel yetu pia kwa jina la UFF. Usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha unamaliza na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa wa kwanza kupata ile alama itakayokujulisha kwamba kuna habari ama kuna tukio jipya inapaswa litazame ndani ya muda mfupi ili uendelee kufahamu ni nini kinachojili. Sio kesi ni kwamba tunafahamu Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny sasa hivi hawajihusishi tena na muziki baada ya kufungiwa na Baraza la Sanaa la Tanzania maarufu kama BASATA, baada tu ya kile kinachosemekana kwamba ni kuperform nyimbo ya Nyegezi maarufu kama Mwanza, pia unaweza ukaita hivyo, kwenye stage ya Wasafi Festival 2018 ambayo ilifanyika jijini Mwanza aka Rock City. Sasa sio kesi kwamba Diamond Platnumz bado hajafanya interview na kituo chochote cha radio ama TV ama sehemu yoyote ile kupitia mitandao ya kijamii kuandika chochote kutokana na barua ambayo inasambaa hivi mitandaoni ya kijamii sana ukipitia, ambayo imetoka moja kwa moja BASATA ikiwaonesha kwamba kuwazuia kufanya majukwaa ya muziki, lakini pia tour mbalimbali za nje na ndani ya Tanzania, hasa ikimlenga Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, ikiwa tu baada ya kukutwa na makosa ambayo waliyafanya, lakini pia na tour yao ya Wasafi Festival 2018 pia imezuiliwa, hivyo haitafanyika mpaka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA watoe confirmation kwamba nini wanatakiwa wafanye, kama kuna fine ama kuna kikao kinatakiwa kifanyike ili wapate ruhusa na kupata go ahead ya kuweza kufanya kazi. Sasa Diamond Platnumz yeye kupitia Instagram page yake masaa machache hivi leo amepost kazi ya msanii wake anafahamika kwa jina la Lava Lava, inaitwa Niue, amemsupport, lakini pia akaendelea kuwakumbusha watu wa Mombasa kwamba show itakuwepo kama kawaida. Huenda kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kufanyika chini kati ya Diamond Platnumz, nikimaanisha Wasafi Media, pamoja na Baraza la Sanaa la Tanzania linalofahamika kwa jina la BASATA. Sasa ukiachana na hiyo, kuna habari picha ambayo ameposti pia Diamond Platnumz. Tunafahamu leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli atahudhuria katika viwanja ambavyo vimeandaliwa na mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka lile jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa daraja kubwa la kuvutia na refu pia kwa hapa Tanzania ambalo litajengwa ili kuweza kufanikisha na kurahisisha usafiri kutoka pande moja ya jiji la Dar es Salaam kwenda nyingine na kuepuka zile foleni foleni zisizokuwa na msingi ndani ya jiji letu. Sio kesi pia ukipitia katika Instagram page ndio picha ya mwisho kabisa ambayo ameipost Diamond Platnumz ikionyesha picha ya jinsi itakavyojengwa hilo gorofa, na ameweka picha mbili, moja ya kwanza inaonyesha upande, lakini nyingine inaonyesha kwa juu zaidi, yani ikiwa imepigwa kama na drone hivi, ikionyesha jinsi gani hilo daraja litakavyoonekana na litakavyokuwa la kuvutia sana katika jiji letu la Dar es Salaam. Sasa caption ndo kitu ambacho kimewavutia watu wengi pia na kimewasababisha watu wengi wachukue hii picha na kuamua kuiposti kutokana na Diamond Platnumz yeye mwenyewe alivyoiposti. Caption imeandika hivi: da, tulikuwaga tunaonaga vitu kama hivi nje ya nchi za wenzetu Maulaya kwenye TV, leo hii tunaviona vinafanyika nchini kwetu, tena kwa haraka na asilimia kubwa ya pato letu wenyewe. Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia nchi yetu, rais wetu na viongozi wetu. Alafu akamtagi mshikaji wake ambaye ni mpiga picha anafahamika kwa jina la Lukambo Official, akiandika hivi tena: hilo daraja la juu tunachapa shoti kama ya Baila hivi ile na Tarzan. Alafu akaweka emoji ya mtu kama anakimbia hivi, akimaanisha kwamba Lukamba atahusika katika kupiga shot moja matata sana katika daraja hili jipya ambalo litajengwa, na kisha watakuwa wametisha kinoma noma kama kwenye ile nyimbo ya Baila ambayo alikuwa ameimba na Milbeni, yule mwanadada maarufu kwa ajili ya kupiga ile wanaita Velon. Afu kwamba atakapopiga basi kitakachotokea ni nini? Unahisi itakuwa tena wamevunja rekodi ya pili baada ya kulitumia lile daraja la Kigamboni ambalo liliwekwa kwa ajili ya kuwavusha watu. Pia Harmonize alitumia, alikuwa wa kwanza kulitumia kwa ajili ya kushuti nyimbo yake ya Matatizo. Hivyo WCB wataendelea kuvunja rekodi. Lakini pia ukirudi nyuma, alichokiposti Diamond Platnumz kinarandana moja kwa moja, ni kama mtu fulani hivi anaamua kurudi nyuma na kuomba msamaha kwa watu kutokana na kile kilichofanyika.
Hizi ni habari tu, sisi tunafanya kama imesadikika hivi Diamond, kwa kuwa yeye baada ya siku 3 zilizopita kuamua kuposti shirika la ATCL la Tanzania kuzinguana na viongozi baadhi yake ambao walikuwa inasemekana waliuza tiketi zake. Diamond akamind kinoma noma, akatoa simu mfukoni na kujirekodi na kuweza kuposti ili watu wafahamu ni nini kinachoendelea katika shirika hilo la ATCL. Sasa kwa moja kwa moja kumsifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli. So huenda Diamond Platnumz ameamua kuomba msamaha kimya kimya na huenda akasikilizwa kwa haraka na Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA na kuruhusiwa kuendelea kufanya tour zake ikiwemo ile show ya kule Embu Uganda, show ya Mombasa Kenya, lakini pia na ile ya mwisho kabisa tarehe 31 ambayo itafanyika Nairobi kwa ajili ya kufunga na kufungua mwaka 2018. Majina yangu ni Chapo 95 the week kutoka Yo5 ambaye nimekuletea habari lakini pia na tukio la mtu mzima Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Simba baada ya kufungiwa pamoja na Rayvanny ambao moja kwa moja linawahusu kutojihusisha na muziki hivi sasa. Na kusi ututembelee katika mitandao yetu ya kijamii pendo kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Yo5TZ, lakini pia kutembelea katika YouTube channel yetu ili uweze kupata mwendelezo wa habari zote kwa kina ambazo umekutana nazo huko kwenye hiyo mitandao mingine ya kijamii. Usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Unamaliza na kuwasha notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanakuwa na trend Bongo na nje ya Bongo. I sign out. Enjoy the news.